Number two, wewe kama unasema ya kwamba umeokoka, watu ambao wameokoka na watu ambao wa kanisa ndio walipiga social media. Wakati ilikuja tuliambiwa tusiingie Facebook, tukaambiwa tusiingie katika TikTok, tukaambiwa tusiingie katika Twitter, Instagram, kwa sababu walisema nini? Walisema ya kwamba hizo vitu hazijaokoka. Why are you there in the very first place? You cannot have double standard. Number two, zile vitu zenye mnasema ziko mbaya katika social media, nyonga na mia, munjulus, hizo vitu zote, ikiwa wewe unasema kwamba wewe ni mhubiri na vitu unaenda unataka kwenda kuona hizo vitu, and do you have the time to go and preach? You know, that is the challenge that is there. So I just don't know how they are going to balance between tap tap the screen.
Sawa sawa kabisa. Kwa hivyo unataka kuambia Wakenya, waambie Wakenya mbele hapa kwamba una support kile ambacho pastors wameamua kuingia TikTok na kufanya mambo yao kama hayo. Unataka kuambia Wakenya kwamba pia wewe mwenyewe una support.
Unajua kitu nimekuambia kwamba social media haijaokoka, lakini Yesu ametutuma twende kwa kondoo kila mahali.
Kwa hivyo una support.
Mimi sija support. Wewe ukitaka kwenda katika social media uendi kwa jina la Getumbe.
Je, unawafahamu hao mapasta ambao tunawazungumzia?
Yes, ni Pastor Kanyari na Jemedari. Na unajua Jemedari ni mkubwa anapiganga watu. Jemedari Ng'ang'a. But I respect him a lot. There's no problem about it. If they are going to control it and they are able kutukanwa na kuona nyonga na mbia, it's okay. Where the problem? Yeah, lakini kama wanaona ya kwamba hawako sawa na ya kwamba hawata hiyo madhihaki zote kama zenye nilipigwa nazo hawako tayari kuzibeba, waondoke kule. Social media is not for the faint hearted. Yes.
Sawa sawa, tukikaribia kumalizia mzee, labda nikurudishe nyuma kidogo.
Yes.
Samahani kama nitakuwa nimekukosea, kwamba nataka nikuulize wewe umeokoka umesema?
Hamna shida. Mimi nimeokoka, nampenda Yesu na si kitu ya kuwekelewa. Mungu ni katika roho na sisi tunamwabudu Mungu katika roho na tunamkubali Mungu katika roho. So issue ya kusema kwamba nimeokoka ama sijaokoka, mimi nimeokoka na nampenda Mungu. Yes.
Labda tu, unazungumziaje kuhusiana na hiyo ministry yako sasa, kutofautisha ministry ya kanisa na ministry kama umeingia kwenye gospel.
Yes.
Unaiona wapi ministry ya gospel na unaiona wapi hiyo ministry yako ya nini ya kanisa?
Unajua kitu kilicho muhimu ni uelewe ya kwamba watu wengi kazi yao sasa imekuwa kudefend Mungu. Mungu hataki kuwa defended. Unaangalia katika Matthew chapter 25 verses 52. Yesu anamwambia Petero, rudisha kisu chako ndani ya mkoba. You don't do it physically. If God ya kwamba ningetaka defense, ningeita legions of angels to come and defend me. So watu wengi katika sasa ama sisi wenye tuko katika gospel tunasema kwamba tunaenda kudefend Mungu. Mungu hatahitaji kudefendiwa na mwanadamu. Ana nguvu za kwake za kujidefend. He's a supernatural being, so he can defend himself. In fact sisi ndio tunamhitaji. Sisi hatuhitaji kumtetea Mungu, atajitetea mwenyewe. So mimi ninaona katika hali yangu ya gospel, okay, of course kuna thin line yamba, kuna advocacy na issue ya gospel ambayo watu waelewi, lakini mimi kama William Getumbe, ili yote iwafikie lazima ni package pamoja. Yes.
Sawa kabisa. Swali la mwisho kabisa, maswali ya mwisho kabisa.
Yes. Yes.
Nataka nikikutajia jina la mtu, nikikutajia jina la pasta, unamrate according to wewe unavyomuelewa. Umesema umeokoka, umesema unatambua ministry ya Mungu kama ilivyo.
Ngumu kiasi, lakini nitajaribu. Ngumu kiasi, nitajaribu,
Utajaribu mzee wetu. Kama umeweza kujaribu Yesu ni Nyandue, pia hii tunakuomba uweze kuijaribu.
nitajaribu kabisa.
Sawa, moja kwa moja tuende kwenye maswali yetu magumu. Sasa tunaanza na Pastor Apostle James Maina Ng'ang'a.
9 ama 10. Huyo ni jenerali. Huyu hachezi na watu. Amejitolea kabisa na ni mtu ambaye alitoka kwa streets, kwa anaelewa maisha yote vile yalivyo, mazuri na mabaya, na yeye amekuwa kiguzo kikubwa, na unajua yeye ndiye aliombea Rose Muhando na akamsimamisha. Hata yeye ndio wakati mmoja akasimama akasema, mimi nitafunga hizo vioski zenu, na kweli alizifunga. So that guy, as much as he's in controversy, na pia katika social media yeye amekuwa very katika mstari wa mbele na anajua kucheza na social media na kufanya watu waelewe neno.
Kanyari.
Kanyari, mbegu ya 310. Amejaribu kabisa, naona amejituma. Yeye pia si mtu mdogo, naweza mpea 6 ama 7.
Ezekiel.
Ezekiel baba yao.
Ezekiel baba yao ni mtu ambaye anajitolea katika pesa na kila kitu. Oh, that guy is going far. Na najua watu wa Ezekiel, subscribe, like, share, comment. Najua amejitolea kabisa. Amepigwa lakini amejitolea kabisa. Naweza mpea hata 9 ama 10.
Sema amepigwa unamaanisha nini?
Amepigwa sana.
Maana hao wengine hujatuambia kama wamepigwa.
Amepitia magumu. Hata Ng'ang'a amepitia magumu. Lakini Ezekiel katika hao wahubiri wote apart from Dr. Lai ambaye alipitia miaka ya 80, miaka ya 90s, mambo magumu sana ambayo Ezekiel amepitia pia, so ninaweza mpea 9 over 10.
Na unazungumzaje labda kwa hawa watu ambao hawa Wakenya ambao wanakuwa hawaamini mapastors wetu, kwa mfano Ng'ang'a, kwa mfano wanamzungumzia vibaya Ezekiel, wanamzungumzia vibaya Kanyari, labda una neno gani la kuwaambia ama una neno gani la mwisho la kuwa advise kuhusiana na hiyo?
Yesu alikuja kwa wake na wale aliyekuja kwa wake hawakumkubali. He came to his own, but his own rejected him. In fact, Israel does not have a big church like what we have in Africa. Makanisa kubwa kubwa hizi zote ziko wapi? Afrika na kwingine. It's not there in huko mahali yenye tunasema. So the issue is this, that when we are looking at the church, when you are rejected is when we work very well. Si wakati unakubalika. In fact, Yesu hakukubalika for 3.5 years, hakukubalika, na miaka yake yote alipitia shida. So sisi hatujaitiwa ati kufurahi, tumeitiwa mashida, tumeitiwa kupigwa mawe, tumeitiwa kutukanwa, tumeitiwa kutemewa mate. So definitely I wouldn't expect the people wakuite, "Hey, oh, if they rejected Jesus, who are you? Who are you?" Kama walikataa Yesu. Hata Prophet Muhammad ama maprophet wakubwa walikataliwa. So who are we? Who are we? Kama wale walikataliwa na wao ndio walikuwa foundation of these religions yenye tunaongea juu yake. Walikataliwa, wakapigwa, wengine wakasulubiwa, wengine wakafanyiwa mabaya, they were martyred. So who are we to be accepted? Why do you want to be accepted when your masters and your founders, they were not accepted? It doesn't make any sense.
Tutegemee ngoma hizo hizo za Yesu ni Nyandue zikija nyingi au labda inakuwaje?
Nyundo ya Yesu imesimama, nyundo ya Yesu imesimama. I have many songs. Yes, na the thing is this, catch word, catch word, catch word, lazima ikuwe juu. Yes.
So tutegemee ngoma zinazokuja na muundo wa Yesu ni Nyandue hivyo hivyo au unabadilisha ama una switch?
Kitu ninabadilisha kwa sababu unajua it is like The River Between yenye Ngugi wa Thiong'o aliandika. If you're going to censor people, useme ya kwamba msitoe nyimbo hizi, mfanye hivi, then you are making us look dummies. We are not dummies. We are people and we want to reflect ourselves differently. Yani kila mtu akuwe tofauti, ladha tofauti. Ukikuja kwa William unakuta ni Yesu Nyandue, ukienda kwa ule mwingine ameimba haleluya, ukikuta kwa ule mwingine ameimba tofauti. So ukitaka tufanane wote, kwa nini tuimbe? Si tuachie mtu mmoja? Ni kama ofisi, kama nyinyi wote mnaenda kufanya kazi the same, si tuachie mtu mmoja afanye kazi kwa ofisi zote, sio?
Ongea na Wakenya pale nje.
Mimi naitwa William Getumbe na niko na foundation yangu, William Getumbe Foundation, ambayo tunashughulikia watu ambao wana shida za mkojo katika afya, na pia tunashughulikia mambo ya environment, tunashughulikia mambo ya welfare na relief, na pia environment na mambo pia ya building and construction. Tunaomba watu watoe diapers. Watoe diapers kwa sababu kuna watu ambao ni walemavu, kuna watu ambao wana shida, wamezeeka, wana mkojo unapita. So tunataka tushirikiane sisi wote, na tunaomba serikali ya kwamba itoe diapers na pia itoe kitu inaitwa sanitary towels ili watu wasaidiwe. Those are basic needs. Na pia tumefika mahali ambapo internet has become a basic need. Na tunaomba serikali iconnect everywhere for free. For free. I'm saying for free because it is a basic need. Kama nyinyi mnasema ya kwamba agenda 4 yenu, mlikuwa na agenda, na agenda moja ni ya kwamba make sure ya kwamba we are all interconnected everywhere, na watoto mnawapea ma computers. Internet iwekwe ikuwe free, tunalipia ya nini? Yeah, ipewe free. Na mnisupport kwa social media zangu zote, Yesu ni Nyandue William Getumbe, Yesu ni Nyandue, tafuta kila mahali naitwa William Getumbe, Yesu ni Nyandue. Subscribe, like, comment, na asanteni kwa kunitukana, asanteni kwa kunipenda, asanteni kwa kunikosoa na wasamea, na pia munisamee mahali ambapo mnaweza ona nimekosea, lakini tujengane, tuendelee.
Safi kabisa bwana, tumekuwa na William Getumbe, au sio bwana? Yesu ni Nyandue, na imani kila mtu anafahamu hiyo ngoma. Yesu ni Nyandue ni ngoma ambayo imeenda viral sana. Ni mzee ambaye anafanya makeke sana, anakujaga leo tu ndo tuyakuona na Pampers vipi?
Tutafanya hiyo diapers walk, tutafanya Nairobi. Tumeifanya wakati mmoja pale Kenya Cinema na around Nairobi, na Obinna aliwaambia pia, na sasa pia tutaifanya tena. Tutatembea na diapers ama tufanye tukimbie na diapers ili kuraise pesa na awareness kwa ajili ya hii tatizo.
Au sio?
Ya, sio, ni sawa kabisa.
Sawa kabisa, na I hope hiyo mmeipata vizuri kabisa. Cha msingi endelea kukaa hapo hapo Bibo Official 6, au sio bwana? Fanya vile unafanyaga, mliniitisha, mlinitafutia, mliniambia nimtafute huyu jamaa na nimemtafuta, au sio bwana? Nimeamua kumleta kwenu hapo, au sio? Cha msingi fanya vile unavyofanya, yani subscribe, share kila mahali, au sio bwana? Tutapatana hapo hapo in the next video ingine, au sio bwana? Labda utufungie kwa hiyo chorus ya Yesu Ninyandue kidogo, kwa sababu ndo mtu
Ninyandue, ninyandue, Yesu ninyandue, nipate mimba ya imani. Yesu ninyandue, na siogopi, ninyandue, Yesu ninyandue, nipate mimba ya imani.
I'm out.